Jamani, Soledad na Constanza bado hawajamalizana. Hapa sasa Soledad naye anamwachia moto Constanza, anamwambia kwanza kae mbali kwa sababu sasa hivi Gustavo kashamchagua yeye, lakini Constanza anamwambia bana, asisahau kwamba yeye ni mpangaji wake na anatakiwa mlipe hela yake ya kodi kwa wakati, kwani hela ya kodi inakaribia kuisha. Huku naye Olga anazidi kuita mizimu mababu zake kwamba Vicente ampende yeye. Sasa wakati anaendelea kupiga piga hizi shiriki shiriki zake bana, ghafla alitokea ndugu yake Valentina. Valentina akashangaa, hichi ni naye bibi Olga kana hii picha ya Chente. Kwani Chente kakosea nini? Mbona jua anakupenda tu vizuri? Mbona wewe naye Olga akamwambia bana, mwanaume ninayempenda ni huyu hapa Chente. Alichukua ile picha na kuichana na kuikanyaga kanyaga. Chente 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 ni nani? Mbona mwanaume mzuri anakupenda Juan wa Chente kuwa mshirika mwenzake. Na akaamuru apunguze sauti ili aweze kuongea. Baada hapo Vicente aliondoka zake. Sasa Constanza alitokea akamwambia, kumbe mna sherehe. Na asirudi sasa huko nje. Huko nje yuko Chente, Pepe na Juan. Akamwambia sasa hapa tunabidi wote tusimame pamoja na Natalia ili tuweze kumshirikiana katika swala biashara. Haya, huku nako hakukubaliana vile wale Juan na wenzake waliondoka. Haya, sasa Constanza anamfuata ndugu yake Natalia na kumwambia bana, yeye na Soledad bado mambo ni magumu, kwani Soledad hataki kumwachia mume wake. Naye Natalia anamwambia ni kweli Soledad ni mtu ambaye anampenda sana Gustavo na anapendana. Huko Olga bana anakumbuka matukio yote yaliyofanywa na Juan, kwani bado haelewi Juan anampenda sahihi au yanamsingizia. Lakini ghafla anasikia mziki na anatoka dirishani kuchungulia nini. Alivyo na vile kwanza alitabasamu. Huku nako Soledad pamoja na bwana Gustavo wanaendelea kula maraha na kupapasana kupapasana, kwani penzi nahisi lishaanza kunoga. Asante sana.